Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kisa hiki kwa wanaume. Zama za Saidna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, alikuja mzee mmoja akaenda kwa Saidna Umar akamwambia, ya Amiri lmuminin, mtoto wangu amenikimbia, hanitizami kwa kheri wala kwa shari. Saidna Umar lilimuudhi lile jambo. Nini alichokifanya Saidna Umar? Alimwita yule kijana akamweka pale chini, akamwambia, kwa nini humtizame babako? Huyu kijana akasema hivi, ya Amiri lmuminin, kabla ya mimi kumtupa babangu, babangu ndo alinitupa huko nyuma. Vipi? Kijana akamwambia, Amiri lmuminin, haki ya mzazi kwa mtoto wake, haki ya baba kwa mtoto wake ni ipi? Akasema Saidna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ya kwanza kumchagulia mama alikuwa mzuri, ya pili kumchagulia jina lilikuwa ni zuri, na la tatu ambalo ni muhimu zaidi, kumfundisha Qur'ani na sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani mafunzo ya dini. Akasema, ya Amiri lmuminin, baba yangu anitafutia mama mmoja mwenye tabia mbaya sana, hata nikitoka nje naona haya mbele za watu, watu wananisema kwa kuwa namsema yule mama yangu. Baba yangu anitafutia jina lilikuwa si zuri, jina lenyewe mathalan matatizo, nikipita barabarani wananiita yule matatizo, amekuja na matatizo yake. Baba yangu hakunifundisha Qur'ani wala sunna tokea mdogo mpaka nimefika utu uzima wangu huu. Kazi yangu mimi ni kulea, kufuga wanyama au kuchunga mbuzi na wanyama. Saidna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akamwambia baba kwamba wewe ni kweli ulimtupa mtoto wako kabla ya yeye kutupa. Ndugu yangu Muislamu, unapotaka kuoa mtafute mke ambaye atakayekuwa ni mama watoto wako. Usitafute mwanamke alikuwa malaya, kesho mtoto wako akipita sehemu anaambia yule mama yako ni malaya, mtoto anaona haya na yule ni mzazi wake. Tafuta jina la kumpa mtoto wako. Usimpe mtoto wako jina matatizo au cha usiku au mambo mengine kama hayo. Majina kama hayo yanamfanya yule mtoto hata akienda mbele za watu anakuwa hana furaha. Wanamwambia cha usiku au matatizo au majuto. Haya si majina kumpa mtoto. La tatu zaidi, ili mtoto wako awe ni mtoto bora katika dunia, mfundishe Qur'ani na sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo yatakuwa na mafunzo ya sala. Ukimnyima vyote hivi vitatu kwa mapendeleo yako kuchagua mwanamke ambaye mwenye sura nzuri ulikutana naye huko barabarani bila kumjua asili yake, lakini ukajua tabia zake ni mbaya, unampa mtihani mtoto wako. Ndoa nyingi zimevunjika hivi sasa kwa sababu gani? Ya kuchagua kwa mapendeleo yako, kwa kuona mwanamke alikuwa ni mzuri bila kujali zile tabia zake, lakini inakuwa athari kubwa kwa watoto. Watoto ndio kupata shida. Tunakumbushana katika yale ya kukumbusha yatawafaa katika wale ambao wenye kuamini. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.